Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa sehemu yoyote ile ulipo. Ni matumaini yangu uko poa na unaendelea kutufuatilia vema kabisa. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio hayo, nikikujuza kutokea hapa hapa makao makuu ya Hatua TV. Kama ilivyo kawaida, nasema ilivyo kawaida kwa sababu tunafahamu juu ya kundi hili. Upande wa WCB, hawa watu ni miongoni mwa watu ambao muda mwingi mambo yao yanaenda kwa kuwa na booster. Nadhani hapo nitakuwa naeleweka vema. Kwa mfano, ili jambo lako either ni project ya wimbo ama tukio lolote lile, ili liende, yani lizungumziwe, liwe na umaarufu na ukubwa huo katika mitandao ama hata vyombo vya habari, basi ni lazima kwa namna moja ama nyingine lipewe booster. Na booster ambayo mara nyingi wamekuwa wakiitumia hawa watu ni issue za kiki. Kumekuwa na kiki nyingi sana tangu WCB imeundwa, na mastermind mwenyewe ni Diamond Platnumz. Ni mwamba ambaye anajua kutengeneza kiki mpaka sopoa. Kuna kipindi mahojiano ya Sallam SK, yeye alizungumzia vitu viwili. Alisema kama kwenye kiki kuna hela anafanya hata iwe kiki ya namna gani, na kama kwenye beef kuna hela mimi na support iliendelee hata liweje. Sasa Sallam SK ni moja kati ya watu ambao they always focus on money. Anasema yeye hamsindikizi mtu kwenye utajiri, huo ndio usemi wake mkubwa sana kwamba tunaenda wote, haiwezekani utajirike wewe mimi nibaki kapuku, hayo sio maisha. So Sallam SK ni moja kati ya watu ambao wanakubali na wanaamini katika kiki, ila tu ilete hela, na wanakubali na wanashawishi beef ziwepo ziendelee, ila tu iwe inamletea hela. Sasa mara baada ya tukio ambalo Diamond Platnumz of course kasumbua vichwa vya watu wengi sana juu ya kuoa na stuff kama hizi, lakini pia tukaja kugundua kwamba ni kiki iliyokuwa inafanyika juu ya tukio ambalo amelifanya tarehe 11 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Of course ni jambo ambalo wengi walitarajia tofauti na kile walichokiona, na majibu sasa wanayo juu ya kwamba Diamond Platnumz ama Naseeb Abdul ni mtu wa namna gani. Ni mwamba ambaye anaweza akazima mitandao kwa wakati mzima na akazungumziwa yeye, haijalishi ni nani alisimama, alikuwa anafanya nini. Mwamba akiamua kuzima mitandao, yeye ndo awe anazungumziwa, inawezekana, na mara nyingi huwa anafanya hivyo. Sasa kufuatia ushindani uliokuwepo katika tasnia hii ya Bongo Flava, kila mmoja akiwa na fan base yake, lakini kila mmoja pia akizungumzia mambo yake. Sasa Diamond Platnumz akaja na mpango mkakati wa namna ya kutengeneza kiki. Na hii kiki by the way imeenda sana tu. Watu wengi walitarajia kitu ambacho hakipo na kweli wakajaa. Sasa mara baada ya kujaa, WCB wao wenyewe Wasafi kwa ujumla wamekuja kuthibitisha kweli kabisa kwamba kuna kiki. Kuna mambo ya kiki kabisa. Ili mambo yaende lazima kuwe na kiki. Yes. Sasa moja kati ya vitu ambavyo wamevithibitisha, ukipita katika ukurasa wa msemaji Mbea Chawa wa Diamond Platnumz, ambaye mara nyingi watu wanaamini kwamba anasema kile ambacho Diamond Platnumz anakipanga ama anakiamua, yeye alithibitisha kwamba kuna kiki ambayo imefanyika, na akazungumza wazi kabisa kwamba sasa hii ndo faida ya kiki, inatakiwa ifanyike kiki ili ilete hela. Nani amwache Zuchu jamani? Sasa huyo ni Baba Levo, kwa akaja kuthibitisha kwamba wow, kumbe most of the things ambazo watu wanavifanya huwa vinahusiana na kiki moja kwa moja. Kwa hata jambo hili ambalo lilikuwa linitengenezwa, yeye alilifahamu muda mrefu kwamba ni kiki ambayo imekuwa na faida kwa upande wao. Of course hili Baba Levo lilivalia njuga kuanzia muda mrefu, huku akitaja baadhi ya herufi za shemeji ambaye watu walikuwa wanamtarajia, lakini pia Diamond Platnumz ndiye akaja kuharibu kabisa vichwa vya watu mara baada ya kusema leo panapo majaliwa wa Mungu akitujalia neema ya uhai na uzima, basi tutamfahamu mtu ambaye yeye amemdondoshea mahaba yake yote, yani makopakopa yote. So Mwisho wa siku wengi walijua ni mke, wengi walijua ni mchumba, lakini kilichokuja kutokea ni mtandao wa simu. Ni mtandao wa simu ambao ndio ameingia nao ubia. Sasa swali linakuja, kama kweli wao wanaamini kwamba bila kiki hawaendi, je, kuna siku kiki zitaisha, itakuwaje katika soko? Baba Levo kaweka wazi kwamba kiki haziwezi kuisha, na kwa sababu wao ndo mamasta kiki, wao ndo wanaojua kutengeneza kiki. By the way, hakuna mtu ambaye kwa sasa katika game hii ya Bongo unaweza ukashindana naye kwa kutengeneza drama kama Diamond Platnumz. Akiamua wiki hii nitazungumziwa mimi tu, na kweli anaamua. Kwa mfano Cheki 4 namna alivyoifanya. Of course ikafanya promotion kubwa na gharama kubwa, hongera kwake. Ndivyo ambavyo wasanii wenye bajeti kubwa wanatakiwa kufanya vitu kama hivyo. Hapo haina kukunja wala haina kupunja, anatakiwa apewe pongezi kwa sababu kalipa watu kibao kwa ajili ya promotion, social networks kibao zimelipwa hela, online medias kibao zimelipwa kwa ajili tu ya matangazo ya 4. Hilo ni jambo jema. Lakini kuja na Zuchu kwenye mtasubiri sana, ile ni some sort of kick contact, kwa sababu inajua kabisa watu ndo kitu ambacho wanakihitaji kwa sasa na wanakizungumza muda mrefu. Sasa mimi nakujaje? Nakuja kwa wale ambao wanasubiri sisi kuachana, inabidi wasubiri muda mrefu sana. Kwa hii ikawa ni content ambayo imekaa in terms of kiki kabisa. Lakini turudi kwenye wimbo wake mwingine, Nawaza, ule ndo oh my god, kila kitu ni lazima mtu utamzungumzia, kwa sababu kaibua baadhi ya vitu, kaenda kufokonyoa huko ndani ambavyo kwa namna moja ama nyingine wengi walikuwa hawavifahamu, yeye akaja akavitia kwenye 4. So mwamba ni kwamba tayari wameshathibitisha WCB bila kiki mambo hayaendi, na WCB wanaenda kwa sababu wao ndo mamaster kiki, wao ndo wazee wa kutengeneza kiki, na anasema hakuna anayeweza kutengeneza kiki kama wao. So ni issue ambayo iko very serious na wamethibitisha kabisa. Anasema tukiwa na jambo lingine, kwa mfano Baba Levo anakuambia kukiwa na jambo lingine linahitaji kiki, tutaitengeneza na kuibrand kama kawaida ili mambo yazidi kuendelea. Ndugu mpenzi mtazamaji, hiyo ndiyo msimamo wa WCB kwa sasa. Lakini wengine wanasema inaweza ikawa inamvunja sana nguvu bwana Diamond Platnumz, kwa sababu kiuhalisia yeye ni mtu ambaye anawekeza nguvu nyingi sana katika muziki wake, ana bajeti kubwa sana katika muziki wake, lakini kiki inakuwa inachukua sehemu kubwa zaidi ya muziki wake, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikawa kinaharibu ile nguvu yake, lakini pia kinaweza kikawa kinapunguza ile struggling yake, tofauti na watu wengine wanavyodhani, kwa sababu inajulikana wazi kwamba Diamond Platnumz yeye ndiye anayejua wapi anakoelekea na ni kwa ajili ya nini. Sasa kama yeye ndiye anayejua wapi anakoelekea, vivyo hivyo anatakiwa kutengeneza muziki wake katika mazingira ambayo kwa namna moja ama nyingine utadumu na kuishi daima. WCB hongereni kwa kuwa ma mastermind. Of course ni moja kati ya watu ambao wakicreate jambo lazima liende mjini. Kiki kama hivyo umethibitisha, kiki zipo na watafanya kiki ili mradi tu muwazungumzie. Hii ni Hatua TV. Ndugu mpenzi mtazamaji, maoni yako ni nini? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa Hatua TV with you everywhere. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Chao.